Nimesikia habari za kuandamana ambazo amezisema Askofu Kabigumila na baadhi wengine wa maaskofu na wanaharakati mbalimbali. Mange Kimambi, mimi nilikuwa simfahamu, nimemfahamu kipindi hiki. Wanahamasisha kuandamana na kujaribu kutafuta haki. Lakini kuna jambo moja ambalo Mungu anataka tulijue. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 na mstari wa 14. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Nimesikia habari nyingi ambazo zinaendelea za kuandamana tarehe 29. Na nimeona Wakristo wengi wakilipokea kwa shangwe kama vile ndio siku ya ukombozi wao. Lakini jambo ambalo unapaswa kulijua ni kwamba vita ambayo Mungu anapigana huwa Mungu anajipigania. Pale ambapo utaingiza chuki, hasira, fitina, faraka, uzushi kwa kujaribu kuonyesha vita inaweza kushinda, hapo ndipo tutakaposhindwa. Mimi pia niko miongoni mwa watu ambao nilishauri CCM wasiweze kumuinua mgombea kuwa Samia, kwa sababu maono anayoyatumia kuongoza nchi hayatokani na Mungu. Na baadaye nilisema na Samia mwenyewe kwamba haimfai kugombea. Lakini pia mimi ni muhanga wa watu ambao ndugu zetu wametekwa. Hata mimi kaka yangu pia ametekwa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo ninaweza nikawa na mimi nina uchungu kidogo. Wewe ambao unasema yamkini huyu anaongea bila kujua. Ni kweli kabisa maandamano yanaweza kuwepo. Kama kweli ndugu yako ametekwa, kama kweli kuna shida umeipata kama nilivyopata mimi. Habari ya kuandamana au habari ya kutoka kwenda kufanya jambo lolote ambalo unahisi ndani ya moyo wako kwamba linaweza likaleta msaada, inawezekana. Lakini haipaswi kuandamana kwa wakati huu, wala haipaswi kuchukua hatua ambazo anazisema Askofu Kabigumila. Nafikiri hapa ni kuwekee umsikilize kidogo jinsi anavyoongea. Nafikiri unamuona
Sikiliza Tanzania, Oktoba 29 kinawaka vile vile. Na sasa kwa sababu ametuchokoza, ninasisitiza wale mnaokaa karibu na vituo na nyumba za polisi, Oktoba 29 msiwe na haraka sana ya kutoka. Tuwasubirie tuone polisi kama watatoka kwenda kwenye hayo marindo kusumbua watu kule kwenye barabara kubwa. Wakienda nyinyi dili na choma nyumba zao, maana watakuwa wamekosa adabu. Nchi tunawapigania wao ili wawe na maisha mazuri, alafu wanakosa akili. Choma nyumba zao. Vituo vya mafuta hivi vya Lake Oil, mali za GSM, choma moto. GSM tulimwona atoa bilioni 10 peke yake pale kwenye ili kumwezesha fisadi wake. Amechukua bandari pale, bandari kavu pale Kurasini, amechukua chuo cha polisi pale Kurasini ili afanyie mambo yao. Upumbavu wa kiwango cha juu. Choma mwendo kasi hizi za Moffat hizi za kijani, choma zote, chomeni. Kwa nini? Kwa sababu sio zetu, ni za wezi. Choma magari yote ya Rostam, ofisi za Rostam, choma, chomeni. So wametutaka sasa, mara tulitaka kuandamana kwa amani, hamtaki sasa. Washeni moto. Tafuta mali zote za Angela Kizigha, magari yao, ofisi zao, nyumba zao, kila mahali moto. Wale mnaosema mko maeneo ya ndani, kachomeni vituo vya kupiga kura, choma vituo vya kupiga kura. Wakileta shida, polisi wanasumbua na kimbizana ninyi, choma vituo vyao, tutajenga vingine. Tanzania mpya ikija, tutajenga vingine.
ana hasira na ameshaingiliwa na roho nyingine.
Tutakapoanza kuongea kwamba chomeni sheli zote za Lake Oil, chomeni nyumba za serikali, chomeni sijui, chomeni, unguzeni, pigeni moto, tayari hiyo sio vita tena ya Bwana. Matokeo yake ni kwamba hatutaupata ule ushindi ambao sisi tunautaka. Kwa hiyo puuzieni kabisa ushauri huu. Mimi sijamfahamu sana, lakini pia nimekuwa nikimsikiliza kwa misimamo mbalimbali ambayo alikuwa akionyesha ya kiroho, lakini katika hili si jema kushikamana naye. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Mungu alimuinua Musa aende akawatoe. Farao alikataa kabisa kuwapa ruhusa. Hatukuona wakichoma vituo vya polisi, hatukuona wakichoma nyumba za polisi, wala hatukuona wakiandamana. Waliendelea kusikiliza Mungu anasemaje. Mungu akazidi kuonyesha kwamba inapaswa wao kutoka katika nchi ya Misri. Farao alijaribu kuzuia, lakini Mungu alishusha mapigo yeye mwenyewe kwa mkono wake, ambayo mapigo yale yalimzidi Farao na akafika viwango vya kuachia ruhusa. Hata kama moyo wa Farao ulionekana kuwa umewekwa mgumu kwa ajili ya Mungu, lakini Mungu pia alitaka kufundisha wote wenye kiburi kupitia kitendo kile kwamba anaweza kuharibu ufalme na kuangamiza kabisa. Tunaona jinsi ambavyo wale wana wa Israeli walinyamaza kimya na Bwana akawapigania. Na tunaona jinsi ambavyo Mungu alishusha mapigo 10, pigo la 10 Farao alinyosha mikono akawapa wana wa Israeli ruksa kwamba waende katika nchi sasa ya ahadi ambayo ni Kanaani. Unaona jinsi ambavyo hawakuweza kuinua silaha za mwilini kwa sababu walikuwa wengi Misri. Anasema 600,000 sawa sana 600,000 walikuwepo wote Misri. Wangeweza kusema na wao waandamane na kufanya vurugu katika nchi ya Misri. Lakini kwa kuwa majira ya Bwana yalikuwa yapo tayari, hawakuweza kufanya lolote, bali walimwamini Mungu na kuamini kwamba Mungu ndiye anaweza kuwafanyia njia. Kwa hiyo jambo la msingi na la kukumbuka ni kwamba kama tunaona kwamba serikali iliyoko madarakani imekuwa kikwazo kwa wananchi, imekuwa shida kwa wananchi, haitaki kusikiliza wananchi, hatupaswi kuchukua hatua za kibinadamu za kujaribu kutafuta vurugu eti kwamba tunaweza tukapata haki. Matokeo yake ni kwamba tunaweza tukazima ile nguvu ya Mungu inayoonekana ya kwenda kutushindia. Kwa jambo la msingi kwetu ni kwamba tutambue majira na nyakati za serikali hii ovu zimefika wakati wa mwisho. Mungu anakwenda kutuinulia neema na baraka Tanzania, lakini habari za kuandamana hazitatupa faida, hazitatupa ushindi. Habari za kuchoma nyumba za polisi hazitatupa ushindi. Habari za kuchoma vituo vya kupiga kura hazitatupa ushindi, bali kitakachotupa ushindi ni Mungu mwenyewe, kwa kuwa yeye ndiye aliyeahidi kutupa ushindi mwaka huu 2025. Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo naye alikuwa katika vita, lakini tunaona jinsi ambavyo Yesu alipokuwa ameshazingirwa na Herode alikimbia akajificha Misri kwa muda wote mpaka Herode alipofariki. Ndipo Mungu akatuma tena malaika kumwambia kwamba tayari yule aliyetafuta roho ya mtoto amekwisha uawa, mnaweza mkarudi. Lakini sio tu kukimbia, tunaona jinsi Yesu ambavyo katika vita yake alipigwa na hata kufa na akazikwa, na shetani akadhani amemaliza kabisa, lakini siku ya tatu Yesu alifufuka. Kwa hiyo hata kama katika sehemu ya upigaji kura haitatokea haki, bado tuamini ya kwamba kule kuonekana kushindwa sio kushindwa, bali ni kushinda, kwa sababu neno la Mungu huwa halianguki chini. Mtumishi wa Mungu, hata kama tutapiga kura au watapiga kura, haoni kabisa kwamba hana mshindani huyo rais. Mshindani wake ni Mungu. Mungu ndiye alikuwa anashindana naye, na lazima Mungu ashinde. Kwa Kwa hiyo jambo la msingi kwako ni kwamba hata kama tutaona kwamba Samia anaendelea kuwa rais, tumheshimu, tumsikilize, kwa sababu Mungu akiamua kufanya jambo ana wakati na majira. Jambo ambalo ninatoa wito kwa wote ambao mnasema mmeokoka na mpenda Yesu, jiepusheni na maandamano, jiepusheni na chuki, jiepusheni na hasira za kibinadamu. Kaeni kimya, mtambue kwamba Mungu yupo kazini kabisa na yuko tayari kutupigania na kutushindia na kutuinulia viongozi wanaostahili. Nimemsoma vizuri sana Goliati jinsi alivyojiinua siku 40 kwa wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli walipokuwa wakimuona walikuwa wanakimbia kwa muda wa siku 40, na Mungu akaonekana kana kwamba hana nguvu wala hawezi kuwatetea, lakini Mungu alikuwa ameandaa majira. Ilipofika wakati Mungu alimuinua Daudi, na kwa jiwe na kombeo Goliati aliweza kuuawa. Tunasoma wote na tunafahamu kwamba vita inapokuwa ya Bwana mara nyingi huwa inaonekana ushindi unakuwa kwa watu ambao ni waovu. Pale unapoona waovu wanatawala, waovu wanaenea, sijui utekaji unaendelea, sijui mauaji yanaendelea, watu wanakuwa wenye viburi, viongozi hawasikii. Haina maana kwamba Mungu ameshindwa, kwamba tuchukue sasa hatua za kibinadamu za kupigana. Haina maana kwamba na sisi sasa tuinuke, sijui tukafanye jambo lolote baya, tutapigwa na wala hatutapata ushindi wowote. Nataka nikwambie kwamba Mungu alizungumza sana sana sana, na hata sasa anaendelea kuzungumza ya kwamba kilio cha maskini, kilio cha mjane, kilio cha yatima, kilio cha mnyonge, yeye Mungu hawezi kukidharau, bali Mungu ndiye atakayetupigania. Kama jinsi ambavyo tulipata rais ambaye alikuwa akitetea wanyonge bila kumuomba Mungu, ndivyo ambavyo tutampata mwingine mwenye kutetea wanyonge hata kama atachelewa. Kwa ni kusii kwamba Mungu anaweza kumbadilisha Samia akawa mwema, Mungu anaweza kumuondoa Samia, lakini tusije tukachukua hatua za kibinadamu za kupinga uchaguzi kwa njia ya vurugu. Naomba sana wewe ambaye unasema umeokoka, unampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jiepushe na hila hii ya mchongo. Hizi ni hila za shetani kuingiza chuki ndani ya kanisa, ili kanisa lipoteze Roho Mtakatifu ambaye ni wa muhimu, lishikamane na mambo ambayo ni ya kuharibika.